Kama alivyopita Shekhe Kiburwa, mada ni malezi, inahitaji linu lisani, kwa sababu anayelelewa ili aleleke anahitaji linul ahwali, hahitaji nguvu. Neno lile lile zinaa, kuna wakati unaweza ukalitamka likawa tusi. Neno lile lile kuna wakati unaweza ukalitamka likawa somo. Inategemea hilo neno umelitamkaje, mahala gani, mbele ya nani. Kwa kuwa kuna janga hilo linatugusa mpaka sisi walimu wa Lam Fathaya tunashindwa kurai aina za maudhui zinahitaji maneno ya namna gani. Rafiki yangu nikusumbue, kakae pale Sheikh Samiri, na sababu maalum kaa nitasema. 159 159 Ali Imran. Nimemsikia Sheikh Kiburwa akituambia innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, kwa kuwa kaleta ili kutimiza mfumo wa tabia njema. Sheikh Kidago akaja kukandamiza laqad kana lakum fi rasulillahi, kwa kuwa huyu ndio kaja kukamilisha maadili. Mungu kakubali yeye ni bingwa wa maadili, muigeni huyo. Lakini pengine 159 Mungu anathibitisha huyo mnayemuiga ni mtu wa namna gani. Fabima rahmatin min Allah linta lahum. Sheikh Samiri, mimi na wewe tunawezana. Una miaka sasa, naamini kama sio nusu ya umri wako au nusu na robo ya umri wako kusoma na kusomesha. Sikumbuki katika maongezi yetu lini uliniambia ulianzisha biashara ukasitisha hayo ukakaa kwenye genge la kuuza ndimu. Malezi, tabia. Kwa namna nilivyomsikiliza Shekhe Kidago, wadhani mwalimu na mwanamke wana msaada gani katika kiwanja hiki cha malezi? Mwalimu na mwanamke hawa wawili, ukimtaja mmoja, ukitaka kuchukua wote wawili, wana mchango gani katika uwanja wa malezi hawa? Afwan, marhaban bik.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad bin Abdullah wa alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Kwa hakika ni mada muhimu sana na jamii yetu tulokuwa nayo hii inayoendelea, na sijaambiwa kwamba niseme kwa muda gani. Eti bwana, kwa muda gani?
Dakika 10 za changwaru mbili kizidi.
Aha, inshallah.
Dakika 10.
Basi inshallah. Mwalimu na mwanamke, nadhani tusiseme mwanamke, tuseme mzazi wa kike.
Mzazi mwanamke, toa neno kike, afwan.
Hapana.
Mwalimu na mzazi mwanamke, tutanong'ona, tusianze mdahalo.
Basi bwana, nyinyi watu wa Dar es Salaam mna tabia moja, sio wa pwani. Yule wa pwani, Amina mwito wa Dar es Salaam, sio Tandale yule. Tandika, Maputo. Mna tabia nyinyi kulipeleka neno siko hata kama maana sio. Hao ukiwaambia mkaza mjomba watacheka kweli, wakati ndio Kiswahili. Lakini tuyaache hayo. Haya, mzazi mwanamke. Sasa si mzazi mwanamke huyo si ni pale hospitali akishajifungua sijui ni vipi, lakini haya tuendelee.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Hawa wawili hawa, mama na mwalimu, au hata bibi Mzaa mama, mzaa baba na mwalimu ndio, yani ndio gearbox na engine mimi naweza sema katika chombo hiki cha malezi, kwa sababu ndio wanaopata nafasi kubwa sana ya kukaa na watoto. Tunasema watoto kwa sababu ndio marhala ya kwanza yanayotakiwa mtu alelewe vizuri. Hata watu wakubwa pia wanalelewa. Kwa sisi watatasawuf, tarbia sio kwa watoto tu, ila murshidina kama nyinyi na kina Sheikh Yusuf Kidago, kina Said pale, nyote na wengine ni walezi, mnalea wale watu wenu. Kwa hiyo si kwa watoto tu, mpaka kwa watu wazima malezi yapo, lakini kwa watoto wadogo ndio safari ya malezi inapoanzia. Kwa hiyo sasa kuna umuhimu mkubwa sana wa mama, bibi au yoyote yule ambaye anakuwa na watoto nyumbani, anawafuatilia watoto katika mambo yao, yuko katika kafala na tarbia, lakini pia na mwalimu ambaye hukabidhiwa watoto akae nao awalee. Basi hawa wote kwanza kuna umuhimu wa wao wenyewe kuwa ni safi. Tukisema safi haina maana kwamba kuna mtu yeye ni safi ni maasumi, hatuko huko, ila tuko katika kufuata ule mwenendo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam ambaye twamzungumza hapa, mzee wangu Sheikh Kiburwa, kaka yangu Sheikh Kidago, wametueleza na kutupa mwangaza juu ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam ni mlezi bora, na hata bwana pale midfielder pia ametoa na aya hapa ya kuonyesha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam namna gani amekamilika katika malezi. Sasa inatakiwa waalimu, sisi waalimu wa madrasa, lakini pia na walezi kule nyumbani, wao wenyewe kwanza kujipamba na huu mwenendo, kujiweka katika mwenendo huu wa kuwa wewe mwenyewe uko katika msimamo mzuri, kwa sababu ukiwa huko katika msimamo mzuri huwezi kulea watu wakawa vizuri. Mpaka tukaambiwa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa maana kiigo kizuri kwetu, lakini yeye mwenyewe kwanza alishaambiwa wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallama ukatika tabia zilizo tukufu. Ikiwa ndivyo, basi sisi yatakiwa tuwe katika tabia tukufu. Sisi nikimaanisha waalimu, na ninasema wa madrasa, si kwamba wengine wasiwe katika tabia nzuri, sababu na wao pia tunawapa watoto wetu wawalee, lakini yatakiwa wale waalimu wengine wajifundishe kwa sisi waalimu wa madrasa. Yatakiwa hata wasiokuwa Waislamu wajifundishe kwa sisi Waislamu, kwa sababu Uislamu wenyewe tunasema kabisa kwamba Uislamu ni tabia nzuri. Innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ambaye tunajua kwamba hakuletwa ila ameletwa kwa ajili ya kutuletea Uislamu. Sasa Uislamu huo anasema kwamba hakuna vingine kabisa, inama. Nafikiri wanaifahamu wenyewe watu wa mambo hayo, kwamba likija neno hili linafahamisha kwamba hiki kinachokuja baadaye hakuna kingine ila hicho. Sasa anasema hakuna jingine lililokuja nalo lililopelekwa kwa ajili yake ila kutimiza tabia tukufu. Sasa ikiwa ndivyo na tunajua kwamba yeye kaja kutufundisha Uislamu, maana yake ni nini na shida yake? Natija ni kwamba haukuwa Uislamu ila ni tabia zilizo nzuri. Na hata tukiangalia zile nguzo za Uislamu namna zilivyojengwa, tunaambiwa swala ndiyo nguzo kubwa, sivyo? Lakini Mwenyezi Mungu asemaje kuhusu swala? Inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Swala inakataza mambo machafu na munkari. Zaka ya pili katika nguzo za Uislamu. Mwenyezi Mungu anawaambiaje mtume wake sallallahu alaihi wasallam? Khudh min amwalihim sadaqa tutahhiruhum wa tuzakihim, ona, wa tuzakihim biha.
Kwamba chukua katika mali zao zaka ili uwataharishe, watuzakihim, watakashe. Kwa hiyo zaka tunaona kwamba hapa hata zaka hapa pia imeletwa kwa ajili ya nini? Ya tabia nzuri. Saumu, kutiba alaikum siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, mmefaradhishiwa kufunga kama walivyofaradhishiwa waliokuwa kabla yenu ili mumche Mwenyezi Mungu. Takwa ambayo tunaambiwa ni nini? La wara kalkafi.
La ilaha illa Allah.
Hakuna ucha Mungu kama kujizuia na yale mambo machafu machafu maovu na nini. Kwa ala kulli hali tunakuta kwamba Uislamu wenyewe ni tabia nzuri. Kwa walimu wa madrasa sisi ndio wa kwanza yatakiwa tuwe na tabia nzuri, lakini sio kuwa na tabia nzuri tu, na tunaowalea nao malengo yetu iwe ni kuwafundisha tabia zilizo nzuri. Wengi wetu tunafundisha lakini hatujui tunafundisha kwa ajili ya nini. Wewe unaona kwamba pale wewe umepewa kazi ya kusomesha, basi usomeshe tu, pengine kama kuna shilingi 2 uzipate. Mwingine anaona kwamba unasomesha ili kupatikane watu wanaojua kusoma Qur'ani. Mwingine waona kwamba anasomesha kwa sababu hapa katika mtaa huu hakuna mwalimu, mwalimu ni mimi, kwa hiyo heshima zote ninazo mimi. Mwingine hataki heshima, hataki chochote, yeye asomesha tu. Ndio maana unakuta na kuna wakati mwingine na sisi nasi ambao hatujui hata wasomeshaji nkina nani, akija mtu anaweza kusoma Qur'ani kidogo vizuri na nini, tunamkabidhi watoto asomeshe, hatujui tabia zake zikoje, katoka wapi, matokeo yake baada ya siku ngapi unasikia mwalimu kabaka, unasikia mwalimu katoroka, lakini ikitafutwa akampa mtu ujauzito, mara sio asikia mwalimu sio katoroka, kuna watoto hapa wa kiume wamefanywa vibaya. Lakini ni kwamba huyu sio mwalimu. Tabia mbaya, yani tabia bahati mbaya tulionayo ni kwamba wanaoweza kusoma Qur'ani ni wachache. Kiasi imekusudiwa kwamba ukiweza kusoma Qur'ani tu, ukiweza kutafsiri tu mistari ya hadithi miwili mitatu, ukiweza kufasiri fasli ya fiqh na nini, tayari wewe ni mwalimu. Wakati hizi ni hali ambazo mtu yeyote atakiwa awe hivyo. Na hata wanaofukuzwa katika madarisi kwa tabia mbaya pia wayaweza hayo, na hata wanaokimbia madarisi pia kwa sababu ya kuogopa kubanwa pia wayaweza hayo. Sasa unamwona mtu anaweza kusema Kiarabu vizuri, unamkabidhi wanafunzi, baada ya siku amewaharibu. Naanza kusema mwalimu wa madrasa kaharibu, mwalimu wa madrasa ni wabaya sana. Lakini ni sisi saa nyingine ndio tunakosea, sisi wenye watoto. Ukimkabidhi mwanao kwa mwalimu, hakikisha kwamba umefanya, yani umejiridhisha kwamba huyu kweli ni mwalimu. Umejiridhisha kwamba huyu amesoma katika mikono iliyo salama. Umejiridhisha kwamba ametoka salama aliposoma. Lakini kama hakutoka salama, ujue tayari unaleta matatizo kwa wanao, kitu chenye thamani kabisa. Hakuna chenye thamani kama mtoto. Leo mtoto wako na thamani yote aliyokuwa nayo, yani una riski, yani kama unafanya nini, kama tunavyosema kule Tanga, mwewe kinyamanyama hicho. Yani kama vile mtu ulioshika nyama hivi, mwewe unalevya levya namna hii, mwewe aje achukue ende zake. Kwa ndio wewe na huu mwanao wamweka rahani. Kwa hiyo walimu wa madrasa ndio kitu cha kwanza kabisa tunatakiwa tujue kwamba hata wale kina mama kule, pamoja na kwamba wana nafasi kubwa sana katika malezi, kina mama pamoja na kwamba wana nafasi kubwa katika malezi, pamoja na kwamba ndio walezi wakubwa, lakini na wao pia wanahitaji miongozo yetu sisi. Ni sisi kwanza ndio wa kuwaambia kwamba mama watakiwa ulee hivi. Ni sisi ndio wa kushirikiana nao. Somesha watoto, lakini lengo lako kwanza wawe na tabia nzuri. Kuwa na mawasiliano ya karibu na wazazi. Kwa mzazi wa kike kule huwezi kuwa na mawasiliano naye kama hakuna idhini ya mzee, tena hasa kama kijana kijana. Lakini mawasiliano na baba, kuwa na mawasiliano na nani? Na baba. Yeye baba kule nyumbani kama kuna kasoro, basi yeye ndo atakueleza kwamba mtoto yupo anaumwa kule. Yeye ndo atakayeuliza kule kwamba leo nimeambiwa hakwenda madrasa huyo, hakutoka hapo nyumbani. Yeye ndo atakayeuliza kwamba nimeambiwa mtoto kachelewa kwenda madrasa, katoka saa ngapi? Hivi ni vitu ambavyo atakiwa tuvichunge sana ndugu zangu, malezi. Na pia vile vile katika tabia nzuri tunazotakiwa kuwajenga nazo, ya kwanza kabisa tuhakikishe wanachukia kitu kinachoitwa zinaa. Hili ndio janga kubwa katika ulimwengu wetu, zinaa. Ni ajabu sana kusikia watoto wanasoma katika madrasa moja alafu wanarusana pale pale madrasa.
Na pengine mwalimu anaweza kuwa anajua. Jamani, kurusana mnaelewa? Hawajui hawa eh? Yani wana mahusiano wanatongozana eh? Ngaje ikutongoza pia kilugha inaweza isiwe ni kwa mambo hayo tu Lakini ndio hivyo basi, nafikiri itakuwa imeeleweka vizuri. Mwalimu uko madrasa unasomesha, pale pale madrasa una watoto wa kike na wa kiume, halafu watoto wanakuwa na mahusiano, ima hujui itakuwa ni kosa kwa sababu hukufuatilia vizuri, au unajua lakini shauri yao, wewe sio mlezi mzuri. Sasa leo mimi nimejua kama mtoto wangu akienda madrasa ndiko anakofanya mawasiliano na mtu ambaye wanarusana. Hivi kweli nitakubali mwanangu ende madrasa? Nitamzuia. Na sizungumzii mtoto wa kike tu, hata wa kiume pia. Tuna tabia sisi ya kulinda na kuchunga watoto wa kike, lakini wa kiume hatuna haja nao. Mtoto wa kike lau kama unakwenda nyumbani unamuuliza mama yake hajui alipo, basi anaweza kula makofi kama una tabia hiyo. Lakini kama huna tabia hiyo, basi linaweza kuwa hiyo sababu ya kwenda kwao au shonde la mwezi mzima. Lakini mtoto wa kiume ukifika hayupo wala hujali, na atakuja saa 6 nyumbani wala umuulizi katoka wapi. Watu vijana hawa bwana wana matatizo sana hawa. Ujana huo, ujana. Malezi yamekushinda mzee. Kwa mwalimu wa madrasa, hakikisha kwanza watoto wako wako salama. Alafu kuwa na mawasiliano na wazazi. Wawe salama na hili la zinaa kwanza, lakini alafu wajaze upendo. Wawe na upendo. Wajue kwamba Uislamu ni upendo. Upendo kwa Muislamu mwenzako, lakini upendo pia hata kwa asiye kwa Muislamu, asiyepiga vita Uislamu. Ndivyo Uislamu unavyotufundisha. Sijui kama dakika zangu bado zipo, lakini ndugu zangu, nichukue mbili Inshallah ndio hizo hizo za Maxi.
Chukua mbili.
Kwa hiyo sasa ndugu zangu, na hawa kina mama nao nyumbani, nao pia ni muhimu sana katika malezi ya hawa watoto. Wewe mama, lako lisiwe moja na mwanao, mwenzako ni mumeo. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, mpaka kufikia kusema wal mar'atu ra'iyatun fi baiti zawjiha wa mas'ulatun an ra'iyatiha. Mwanamke ni mchunga nyumbani kwa mumewe na ataulizwa uchungaji wake. Kwa wewe mwanamke, mwanao wa kike awe rafiki yako sana tu, lakini urafiki uwe na maslahi na mwanao. Isiwe ni rafiki yako wamfichia matatizo yake kwa baba yake. Na hata wa kiume pia, manake wapo wamama wengine wao ndo wanaoshabikia mtoto wake kuwa ana house girl nyumba, yani nini? Ana inaitwaje?
Girlfriend.
Boyfriend, lugha za watu maskini tunajitiatia, lakini haya. Ana boyfriend nyumba ya jirani. Inabidi tutamke hivyo ili zieleweke vizuri. Sasa wewe mama unajua kwamba huyu mwanao ana msichana nyumba ya jirani, girlfriend. Unaona? Ana girlfriend nyumba ya jirani. Sasa wewe girlfriend huyu, msichana huyu aliye naye, waridhika vipi kwanza? Maana ndio waona una dume, sio? Dume hili lakini ujue kama unao na wewe kwako huku ndani, na wao watapata madume huko na wazazi wao watashangilia. Mla kukua mwenzie wake uligwa au miguu humwelekea yeye, na maana afuatwa yeye kesho na yeye kwake ataliwa. Kwa hiyo jamani, watoto wetu tujue ni hazina yetu, na hakuna kitakachotuangamiza kama watoto. Na waalimu tukikabidhiwa watoto tuwasomeshe, tumekabidhiwa amana na dhamana kubwa sana. Ni khiana kama utakuwa unalea watoto wa watu lakini huna ghera nao, huna uchungu nao, wala hata akipotea shauri yake atajua mwenyewe. Wewe tayari ni khain, na ukishakuwa khain, wa idha tumina khana, tayari una alama moja katika alama za unafiki.
Na wewe mama naye nyumbani, iwapo una watoto unakaa nao, lakini hujali maasi yao, hujali juu ya tabia zao, bora tu wanafanya vile utakavyo wao, wewe ukiwatuma wanakubali, tayari unaona ni watoto wazuri, ujue wewe ni mama ambaye ni mharibifu na hufai sana. Na wewe unamwangamiza mumeo na kujiangamiza wewe mwenyewe, na wewe unapandikiza mche mbaya katika jamii yetu. Watoto wako watakuwa ni cheche itakayoleta balaa katika jamii. Mwenyezi Mungu atuwafikishe juu ya haya. Walkamalu lillahi billahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.